Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia sifa ya kutoa sadaka. Kutoa sadaka, dada zangu katika imani, ni amali njema ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaamrisha katika Quran na kutafuta radhi zake. Na kwa hayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Suratul Baqara aya ya 272, baada audhu billahi minashaitani rajim, wama tunfiqu min khairin falianfusikum wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llah wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun, na chochote cha kheri mtoacho basi ni kwa ajili ya nafsi zenyu, na hamtoi ila kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na chochote mtoacho katika kheri mtalipwa kikamilifu, nanyi hamtadhulumiwa. Dada zangu katika imani, pia Abu Bakar radhiallahu anhu alijulikana kuwa na sifa hiyo ya ukarimu wa kutoa sadaka, na ndiyo maana zilipoteremka aya katika Suratul Lail aya ya 17 hadi 21, baada audhu billahi minashaitani rajim, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama liahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la walasawfa yarda, na ataepushwa nao mwenye takwa kabisa, yani mcha Mungu kabisa, ambaye anatoa mali yake kujitakasa, na hali hakuna mmoja yeyote aliyemfanyia fadhila yoyote hata amlipe, isipokuwa kutaka radhi za Mola wake aliyetukuka, na bila shaka atakuja kuridhika. Dada zangu katika imani, wafasiri wa Quran wametaja kuwa aya hizo zinamhusu Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kwa sababu yeye ni mwenye kustahiki kupewa sifa hizo pamoja na sifa nyingine nyingi tu njema. Hakika yeye alikuwa ni mkweli, mwenye sifa ya uchamungu ya hali ya juu, yani tena mkarimu. Alikuwa akitoa daima mali yake kwa wanaohitajia na alimsaidia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutoa mali yake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, Muislamu anapotoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi thawabu zake zitakuwa zimeshafika, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama sadaka yake imemfikia asiyestahiki akaja kutambua baadaye, kwa kufuatia hadithi ifuatayo. Imetoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wakati mtu mmoja yani alikuwa anatembea njiani katika ardhi ya ukame ambayo haina alama ya maji, alisikia sauti inatoka kutoka katika mawingu ikisema, mwagia maji shamba la fulani. Mawingu yakaelekea upande fulani na kuanza kumwaga maji. Maji yakatiririka katika mfereji mkubwa. Mtu huyo akaufuata mfereji huo hadi yani ukafika katika shamba, na akamuona mwenye kumiliki shamba amesimama katikati yake akiyatandaza yani maji, huku akibadilisha maji yaelekee sehemu nyingine ya shamba lake. Akamuuliza, ewe mja wa Allah, jina lako nani? Akamjibu kwa kumwambia jina lake ambalo ni lile lile alilosikia kutoka wapi? Mawinguni. Mwenye shamba akamuuliza, e mja wa Allah, kwa nini umeniuliza jina langu? Akamjibu, nimesikia sauti kutoka mawinguni yaliyomwaga maji ikisema, mwagia maji shamba la fulani. Basi nataka kujua Huwa unafanya jambo gani hata Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha yani shamba lako linyunyiziwe maji? Akasema yule mja, kwa vile umeniuliza nitakwambia. Akamjibu kwa kumwambia, mimi hupima mapato ya shamba na kugawa thuluthu moja katika sadaka, na thuluthu moja natumia mwenyewe na familia yangu, na thuluthu moja nairudisha, yani katika kuizalisha shamba, yani natumia kama mbegu. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, mumin anapotoa sadaka basi inakuwa ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kumzidishia fadhila zake mbalimbali. Ama asiyependa kutoa sadaka licha ya kuwa na uwezo, basi ni tahadharisho kwake kuombewa dua na malaika apate hasara katika mali yake, kama ilivyothibiti katika hadith an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ma min yawmin yusbahu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafan muttafiqun alayhi. Yani imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kila siku inapowapambanukia yani watu, kuna malaika wawili wanateremka, mmoja wao akisema, E Allah, mwenye kutoa sadaka mlipe zaidi, na mwingine huomba, E Allah, mwenye kuzuia mpe hasara. Hadithi hii dada zangu katika iman imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na atuwezeshe tuwe wenye kupenda kutoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapa madhaifu wetu, maskini, mayatima, mafukara na hatimaye wenye kuhitajia kwa ujumla. Shukran jazila.